Kwenye viwanja hivi vya maegesho ya bandari ya Mbamba Bay kwa lengo la ufunguzi wa barabara ya Mbinga Mbamba Bay yenye urefu wa kilomita 66. Kwa heshima na taadhima, naomba tuanze ratiba yetu fupi kwa dua na sala kutoka kwa viongozi wetu wa dini. Kwa niaba ya Wakristo wote nimwalike Padre Onesmo Muhagama kutoka jimbo la Mbinga utuongoze kwa sala fupi sana sana isiyozidi dakika 1.5. Karibu.
Tuombe. E Mungu Mwenyezi, tunakuomba umjalie Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan afya njema ili aweze kuongoza kwa hekima na busara na pia kwa utulivu ili tuweze kupata maendeleo kwa nchi nzima, na pia katika mihimili yetu hii mitatu, serikali, bunge na mahakama. Uwajalie pia wawe chini ya kiongozi wetu Dr. Samia Suluhu Hassan wakitii mamlaka. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina.
Asante kushukuru. Kwa niaba ya Waislamu wote nimwalike Sheikh Al Asad Lihungu, Sheikh msaidizi wa wilaya ya Nyasa, tuongoze kwa dua fupi.
Bismillahirrahmanirrahim. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwingi wa ukarimu, tunakushukuru umetujalia kutupa pumzi na afya, umetujalia kutukusanya katika hafla hii. Ama hakika ni neema kubwa umemwezesha Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan na jopo lake la mawaziri, umewasafirisha salama mpaka kufika viwanja hivi. Hakika Mwenyezi Mungu tunakushukuru sana. Ee Mwenyezi Mungu, tunakuomba umzidishie pumzi zake na afya kwa miaka mitano hii iliyosalia, ili aweze kuliongoza taifa hili kwa umma wa Tanzania, kwa vizazi vijavyo vije kuneemeka kwa haya anayoyafanya. Hakika wewe ni mwezeshaji na ndiye mwenye tunayekuomba. Sisi hatuna la zaidi la kukuomba wewe, ila wewe kwa ni ndio mtoaji, ndio uliyempa wadhifa huu na viongozi wote, wewe Mwenyezi Mungu ndio uliyetoa. Basi wazidishie wote wawe na fikira nzuri kwa hayo ambayo wanayajadili na kuyafanya, ili aweze kuleta manufaa kwenye taifa hili la Tanzania kwa vizazi vijavyo. Ee Mola wetu, warehemu viongozi waliotangulia kabla ya hao waliopo, wanaume na wanawake, ili uje wape malipo kwa kazi walizozifanya walipokuwa hai kwa taifa hili la Tanzania. Wape neema ndani ya makaburi mwao, ili siku ya Kiyama uwalipe malipo yaliyokuwa mazuri. Ee Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, hakika tunakushukuru kuja kwako hapa. Mwenyezi Mungu amekunusuru msafara wako mpaka umefika hapa. Tunashukuru, tunasema alhamdulillah rabbil alamin. Mwenyezi Mungu akuzidishie na akurudishe mapema kwa usalama na amani. Ee Mola wetu, Mheshimiwa, kwa ridhaa yako tunaomba mambo mawili. Wilaya yetu ya Nyasa hatuna msikiti wa wilaya, lakini tumeuanzisha, tumefikia kosi 7 nje na ndani. Kwa ridhaa yako ungependa kuuona ili ushuhudie, kwa sababu hatuna mahali pa kuweza kumwabudia Mwenyezi Mungu. Na la pili, Tunaomba usafiri tunapopatwa na shida, miuri, ng'ombo na kiagara, nyakati za shida za usiku na mchana tunapata shida. Ama hakika nafikisha haya kwako kama utakuwa na ridhaa. Nakushukuru sana kwa kunisikiliza. Mwenyezi Mungu akuzidishie neema kubwa na nyingi hapo ulipo mpaka siku ya Kiyama ukalipwe malipo yaliyo kwa salama. Amin. Kwa jina langu naitwa Ali Hassan Vurugu, ni msaidizi wa shehe wa wilaya, lakini ni katibu wa baraza la mashehe wa wilaya ya Nyasa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Asante sana, naomba tuwapigie makofi mengi sana viongozi wetu wa dini. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa heshima kubwa naomba nimwalike Mheshimiwa Ahmed Abbas Ahmed, mkuu wa mkoa wa Ruvuma, afanye salamu fupi za ukaribisho katika wilaya ya Nyasa. Karibu sana Mheshimiwa mkuu wa mkoa.
Ruvuma oye! Nyasa oye! Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, kwa heshima kubwa naomba nichukue fursa hii kwanza
Kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema ya uhai na afya ambavyo vimetuwezesha kufika Nyasa leo. Lakini nikushukuru wewe binafsi kwa mapenzi makubwa kwa kuamua wa kuja kuungana na wana Ruvuma kwa siku 7 tangu umeingia tarehe 23 na mpaka utakapomaliza ziara yako tarehe 29, tunasema asante sana.
kutenga muda
Baada ya shukurani, Mheshimiwa Rais, nikupongeze kwa kazi kubwa na nzuri uliyokuwa umeifanya tangu umeingia kwenye mkoa wetu. Ulianza tu baada ya kuwasili na ukuchoka, umeendelea mpaka leo upo Nyasa. Mheshimiwa Rais, kazi yangu leo ilikuwa ni kukaribisha kwenye wilaya hii, lakini niseme Mheshimiwa Rais, wilaya hii ina jimbo moja la uchaguzi ambalo mbunge wake ni Mheshimiwa Engineer Stella Manyanya. Wana Nyasa ni wakarimu, watulivu na wasikivu. Mheshimiwa Rais, baada ya utangulizi huu nikushukuru sana. Karibu sana Nyasa.
Asante sana, tunakushukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Mheshimiwa Rais, mbele yako ni umma mkubwa wa Wananyasa pamoja na Wanaruvuma kwa ujumla. Kwa heshima kubwa naomba nimwalike Bi Mary Gaspar Makondo, katibu tawala wa mkoa wa Ruvuma, afanye utambulisho wa viongozi ngazi ya mkoa. Karibu.
Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, waheshimiwa mawaziri wote, waheshimiwa manaibu waziri, waheshimiwa wabunge, viongozi wa CCM taifa na mkoa, makatibu wakuu, manaibu katibu wakuu, wakuu wa taasisi, viongozi wa dini, viongozi wote, nimezingatia itifaki na wananchi wote, na wasalimu kwa jina ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Mheshimiwa Rais, awali ya yote tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu, Mungu mkuu, kwa ajili ya kutupatia uhai na kuendelea kutekeleza majukumu yetu, lakini pia kwa ajili ya kukuongoza wewe Mheshimiwa Rais wetu. Mheshimiwa Rais, kwa heshima na taadhima, naomba niwatambulishe viongozi na wageni wa mkoa waliofika katika tukio hili. Awali ya yote naomba nimtambulishe kwako Kanali Ahmed Abbas Ahmed, mkuu wetu wa mkoa wa Ruvuma. Mheshimiwa Rais, naomba nimtambulishe pia Mheshimiwa Odo Kilian Mwisho, mwenyekiti wa CCM mkoa, akiambatana na wajumbe wa kamati ya siasa.
Mama Samia oye!
Oi. Asante Mheshimiwa Rais, naomba niwatambulishe pia kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa, lakini Pia wapo waheshimiwa wabunge wa mkoa wa Ruvuma wakiongozwa na mbunge mwenyeji Mheshimiwa Stella Manyanya, mbunge wa jimbo la Nyasa. Mheshimiwa Rais, pia nitambue pia uwepo wa viongozi wa ngazi ya wilaya ambao naomba niwatambulishe kwako. Tunaye Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Nyasa. Mheshimiwa Rais, vile vile tunaye mwenyekiti wa CCM wilaya ya Nyasa. Tunaye pia Mheshimiwa Rais kamati ya siasa ya wilaya. Kwa pamoja wajumbe wa kamati ya siasa tunaweza kumsalimia rais wetu. Tunaye pia Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Nyasa ambaye nimeshamtaja, lakini Mheshimiwa Rais namtambulisha kwako mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya. Asante. Pia Mheshimiwa Rais naomba nimtambulishe mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Nyasa. Tunao pia waheshimiwa madiwani wote pote mlipo, tunaomba msimame na kumpungia mkono kwa furaha na shangwe Mheshimiwa Rais wetu. Mheshimiwa Rais, tunao pia wakuu wa idara na taasisi katika wilaya ya Nyasa. Vile vile tunao viongozi wa dini kama walivyotuletea sala na dua na kutukabidhi mbele ya Mwenyezi Mungu. Tunao wazee wa wilaya ya Nyasa, lakini pia tunao machifu wa wilaya ya Nyasa. Tuna vikundi vya burudani, tunao waandishi wa habari, wageni waalikwa, lakini kipekee kabisa tunao wananchi wote wa wilaya ya Nyasa. Kwa furaha na shangwe tumpungie mikono Mheshimiwa Rais wetu. Asante sana Mheshimiwa Rais, naomba kuwasilisha.
Asante sana, tunakushukuru sana kwa utambulisho makini, mfupi na wenye tija. Mheshimiwa Rais, nimwalike Balozi Mhandisi Aisha Salim Amur, Katibu Mkuu Ujenzi, afanye utambulisho wa viongozi ambao wamealikwa na Wizara ya Ujenzi. Karibu Katibu Mkuu.
Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, naomba kutambua uwepo wa viongozi wote waliopo hapa leo. Mheshimiwa Rais, kwa heshima na taadhima, naomba niwatambulishe kwako viongozi mbalimbali wa serikali na wahusika waliohusika katika ujenzi wa barabara hii ya Mbinga Mbamba Bay ambao tunao hapa leo. Mheshimiwa Rais, naomba nimtambulishe kwako Mheshimiwa Innocent Lugha Bashungwa, mbunge na waziri wa ujenzi. Mheshimiwa Rais, naomba niwatambulishe mawaziri na manaibu waziri wote tulionao hapa leo. Mheshimiwa Rais, naomba nimtambulishe Mheshimiwa Suleiman Kakoso, mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Miundombinu. Mheshimiwa Rais, naomba niwatambulishe waheshimiwa wajumbe wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Miundombinu walioko hapa leo. Mheshimiwa Rais, naomba nimtambulishe pia Patricia Lovely, Country Director wa Benki ya Maendeleo ya Afrika akiongozana na Engineer Lawrence Kigundu. Naomba pia niwatambulishe makatibu wakuu na manaibu wa katibu wakuu ambao tuko nao hapa leo. Mheshimiwa Rais, naomba nimtambulishe mwenyekiti wenye viti wa bodi zilizopo chini ya Wizara ya Ujenzi wakiongozwa na mwenyekiti wa bodi mwenyeji Amini Mcharo, mwenyekiti wa bodi ya TANROADS. Naomba pia niwatambulishe wakuu wa taasisi zilizoko chini ya Wizara ya Ujenzi wakiongozwa na Engineer Mohamed Besta, mtendaji mkuu wa TANROADS. Naomba niwatambulishe kwako watumishi wa Wizara ya Ujenzi pamoja na watumishi wote wa taasisi zilizoko chini ya Wizara ya Ujenzi ambao tunao hapa leo. Mheshimiwa Rais, naomba nimtambulishe Mr. Lee Jengs Heng, mkurugenzi wa kampuni ya ukandarasi ya Chiko ambayo imehusika katika kujenga barabara hii ya Mbinga Mbamba Bay akiongozana na Mr. Wu. Naomba nimtambulishe kwako Engineer Said Shahid, msimamizi mshauri toka kampuni ya SMEC International ambaye alihusika katika kusimamia ujenzi wa barabara hii ya Mbinga Mbamba Bay. Mheshimiwa Rais, kwa heshima na taadhima, naomba kuwasilisha.
Asante sana, tunakushukuru sana Katibu Mkuu Wizara ya Ujenzi. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, muda mfupi uliopita ulifungua rasmi barabara ya Mbinga Mbamba Bay yenye urefu wa kilomita 66. Kwa heshima kubwa naomba nimwalike Mhandisi Mohamed Besta aweze kutoa taarifa fupi sana ya barabara hiyo ya Mbinga Mbamba Bay. Karibu sana mtendaji mkuu.
Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa heshima na taadhima naomba kutoa taarifa fupi ya mradi wa ujenzi wa kiwango cha lami cha barabara ya Mbinga Mbamba Bay yenye urefu wa kilomita 66 ambayo hivi punde umeifungua. Barabara ya Mbinga Mbamba Bay yenye urefu wa kilomita 66 ni sehemu ya barabara kuu ya ushoroba wa Mtwara, yani Mtwara Corridor, inaanzia mpaka wa Mtwara na barabara hii inaunganisha mikoa ya Ruvuma na mkoa wa Mtwara. Mheshimiwa Rais, barabara hii imefadhiliwa na Benki ya Maendeleo ya Afrika chini ya mradi wa Transport Sector Support Program kwa gharama ya shilingi bilioni 630 na serikali yetu imechangia shilingi bilioni 72. Mheshimiwa Rais, mradi huu umegharimu jumla ya shilingi bilioni 122.76 na umetekelezwa na mkandarasi ambaye ni kampuni ya China Henan International Cooperation Group, yaani CHICO, kutoka China, na ujenzi ulikamilika mwaka 2021. Aidha, Mheshimiwa Rais, usimamizi ulifanywa na kampuni ya SMEC International ya Australia. Mheshimiwa Rais, pamoja na ujenzi wa barabara hii, mradi huu ulihusisha pia ujenzi wa eneo la kuegesha magari kwa ajili ya bandari na uchimbaji wa visima 6 na matumizi ya wananchi wanaoishi kando kando mwa barabara. Mheshimiwa Rais, kwa heshima na taadhima naomba kuwasilisha. Asante sana.
Asante sana mtendaji mkuu wa TANROADS Mhandisi Mohamed Besta. Mheshimiwa Rais, tuko katika wilaya ya Nyasa na wananyasa mwakilishi wao yupo pamoja nasi. Kwa heshima kubwa, kwa muda mfupi sana, naomba nimwalike Mheshimiwa Mhandisi Stella Manyanya aweze kutoa salamu za wananyasa kwa ufupi sana. Karibu sana Mheshimiwa mbunge.
Asante sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, pia mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi. Oye! Namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kukuwezesha kufika mahali hapa kwenye jimbo hili ambalo ni jimbo lako ukiwa salama. Hii ni mara yako ya tatu kutembelea jimbo hili. Nyasa, Chama cha Mapinduzi, tuko salama. Naomba wanachama wa Chama cha Mapinduzi, hasa viongozi kutoka katika kata zote 20 za wilaya Nyasa, pungeni mikono kwa Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, hawa tulionao hapa ni wananchi kutoka kata zote 20 na kuna wawakilishi wa kutosha. Yote hii ni kwa ajili ya kukushukuru wewe pamoja na timu yako ya mawaziri kwa uongozi thabiti na mema mengi sana uliotufanyia sisi Wananyasa. Tunasema asante sana. Mheshimiwa Rais, sitataja kwa figa kwa sababu ya muda, lakini nataka nishukuru kwa ajili ya hii bandari ulioweka jiwe la msingi leo bilioni 80. Nataka nikushukuru sana kwa ajili ya hii barabara ya lami kutoka Mbinga kuja Mbamba Bay shilingi bilioni 129 ulioizindua leo. Tunasema asante sana. Nataka nikushukuru kwa ajili ya miradi ya maji toka ulipoingia madarakani mwaka 21, takribani shilingi bilioni 23 zimetumika kusogeza maji kwa wananchi. Asante sana. Tunakushukuru kwa ajili ya umeme ambao umesambaa vijiji vyote 84, takribani shilingi bilioni 83. Tunasema asante sana. Tunakushukuru kwa ajili ya miradi ya kilimo, na juzi umemtuma waziri wako Mheshimiwa Bashe aende pale Lundo awaambie hutaki wapate shida, umewamwagia shilingi bilioni 25.4. Tunasema asante sana.
Mradi wa vijana Kimbande hapa mjini ambao umewaajiri graduates, umewapa pawatila na kusema mradi huo ufanyiwe kazi mwaka huu uanze kujengwa. Tunakushukuru sana mama. Miradi ya elimu mama umetusaidia sana. Elimu msingi, elimu sekondari. Takribani toka uingie madarakani kama rais, tayari wilaya yetu imepata shilingi bilioni 9 na kidogo. Tunakushukuru sana. Mheshimiwa Rais, watu wangu wa jimbo la Nyasa walikuwa wanapata shida sana, hasa katika swala la matibabu. Akina mama wengine walikuwa wanajifungulia njiani, tulikuwa hatuna vituo vya afya. Leo tuna vituo vya afya 5 vyenye uwezo wa kufanya upasuaji. Vifo vya akina mama vimepungua kutoka vifo 40 tulivyokuwa tunavipata takribani, na sasa mwaka mzima ikizidi tunapata kifo kimoja. Tunasema asante sana mama, tunasema asante sana mama. Tunakushukuru kwa uongozi wako bora na makini unaotuunganisha Watanzania. Leo Mtanzania ana raha, ana furaha, na hasa Mtanzania wa Nyasa anajisikia sawa na wenzake. Tunasema asante sana. Tunakushukuru sana kwa kuendelea kuboresha barabara za mjini na vijijini. Leo mji wa Mbamba Bay una lami hapa Mbamba Bay na kule Kilosa, lakini vile vile barabara za vijijini mle kulimokuwa na shida tumewekewa reli. Barabara za TARURA nazo zinapitika na mazao yanachukuliwa. Hakika mama umetutendea mema, tunashindwa kusema. Tunasema asante sana. Mama yetu mwema, mama yetu kipenzi, hawa Nyasa wanasema hivi, Nyasa ya mama, kazi tumeiona. Nyasa, asante sana, na mwenyewe amesikia. Mheshimiwa mama yetu kipenzi, tunakuomba uende ukiamini Nyasa ni yako. Tunasema utakapofikia muda wa uchaguzi, tukianzia huu na wa serikali za mitaa, tunakuahidi chama chako kitashinda kwa kishindo. Lakini itakapofika muda wako, sisi tunasema ukizidiwa huna haja ya kuomba kura huku, kwa sababu sisi tuko na wewe wakati wote. Mwenyezi Mungu akubariki. Siwezi kusema mema yote kwa ajili ya muda, lakini naomba upokee maneno haya mara moja na mara ya pili. La kwanza, naomba nitoe sifa za Mama Samia. Naomba nitoe sifa za Mama Samia. Mama Samia wetu ni mchapakazi. Mama Samia wetu ana upendo. Mama Samia wetu tunampenda. Hakika tuwe naye, aye, tuwe naye. Hakika tuwe naye, aye, tuwe naye. Huo tunakutia moyo. Wa mwisho, leo bwana, hawa ndugu zetu wametufungia machuma haya. Tulitaka tukuambie mama, sisi tuko na wewe. Tulitaka tukwawe, yani tutambae uone tukoje. Lakini naomba tuimbe wimbo mmoja tu wa kukuambia kwamba mama, tembea usihofu, sisi tuko na wewe. Mwiola, aye, mwiola Samia. Asante sana, asante sana, wanasema uko na wewe. Mungu akubariki. Kwa niaba yao, kwa mila zetu, lazima nishukuru. Zawadi orodha nitaitoa, nitaikabidhi kwako. Asante. Kwa hiyo naomba tukushukuru kama kawaida. Kagauni yuko nyumbani anakushukuru kwa niaba ya wananchi wote. Wananchi tumshukuru mama. Asante, asante, asante.
Asante, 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 asante. Makofi mengi kwa Mheshimiwa Stella Manyanya, mbunge wa Nyasa. Nyasa oye! Haya, kwa haraka haraka, Mheshimiwa Rais, mapumziko dakika 2 tu, wanaendelea kugalauka wale. Misso Misondo kwenye stage, dakika zenu 2 tafadhali.
DJ, walete Misso Misondo kwenye stage, wana dakika 2 tu.
Tumetoka mbali, tumemfuata Samia. Tumetoka mbali sana, tumemfuata Samia huyo. Tumetoka mbali, tumemfuata Samia. Tumetoka mbali sana, tumemfuata Samia huyo. Tumetoka watoto wako we mama, tumekusanyika, tunapenda sana haya malezi unayotupa. Basi kama ukiweza we mama sababisha, tulinde tulinde na ulinzi wa uhakika. Mama mikono juu, nyosha mikono juu, kwa mama mikono juu, nyosha nyosha mikono juu, wote mikono juu, nyosha mikono juu, kwa mama mikono juu, nyosha nyosha mikono juu, wote mikono juu, nyosha mikono juu, kwa mama mikono juu, nyosha nyosha mikono juu, wote mikono juu, nyosha mikono juu, kwa mama mikono juu, nyosha nyosha mikono juu, wote peperusha bendera, peperusha pepe, peperusha bendera, kikundi cha masa wote twende, peperusha bendera, haya wote bendera, peperusha bendera, peperusha, basi twasi, peperusha bendera, peperusha pepe, peperusha bendera, kikundi cha masa wote. Piga kofi moja kwa Mama Samia, makofi mawili kwa mawaziri wote, na kofi la tatu hamasa wote. Piga makofi, piga, piga makofi, piga, piga makofi, piga makofi, piga.
We Misso wewe, una hatari wewe. We Misso wewe, una hatari wewe. We Misso wewe, una hatari wewe. We Misso wewe, una hatari wewe.
We Misso Misondo, umepigaje hapo?
Asante sana Misso Misondo. Umepigaje hapo? Makofi mengi sana kwao Misso Misondo. Tutulie, baadaye wapo mpaka kesho asubuhi hao. Asante vijana wa Masa, tutawapa nafasi na wenyewe pia. Asante sana vijana wa Masa. Asante sana vijana wa Masa. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunaendelea na ratiba yetu na sasa kwa heshima kubwa naomba nimwalike Mheshimiwa Suleiman Moshi Kakoso, mbunge, mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Miundombinu, kwa salamu fupi za Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Karibu sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, kwanza tunayo furaha kubwa kuungana na wewe kwenye ziara hii ambapo tumefaulu kuzindua miradi miwili ya maendeleo. Kwa niaba ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Kamati ya Bunge ya Miundombinu, tunapenda kutoa shukrani za dhati kwa serikali, hasa wewe pamoja na wasaidizi wako kwa kazi kubwa ambayo mmeifanya ya kuiunganisha nchi yetu. Mheshimiwa Rais, sisi ni mashuhuda wa kile tunachokipitisha bungeni, tunakuja kukishuhudia kwa macho yetu. Tunakupongeza Mheshimiwa Rais kwa jitihada kubwa sana ambazo umezifanya za kujenga miundombinu ya nchi yetu. Leo tumeshuhudia uzinduzi wa barabara ambayo imekuja kuwa ukombozi mkubwa sana Kati ya mji wa Mbinga na wilaya ya Nyasa, lakini ni kiunganisho cha kwenda nchi jirani ya Malawi. Mheshimiwa Rais, unajenga bandari ambayo inakuja kuunganisha ukanda wa SADC kupitia nchi ya Malawi na kuifanya bandari ya Dar es Salaam na Mtwara ziweze kufanya kazi vizuri. Mheshimiwa Rais, kazi yako inatukuka, kazi yako inaonekana na wananchi kwa ujumla, wale ambao walikuwa na mashaka sasa wanaamini kabisa jinsi shughuli unayoifanya kwa Watanzania wote, na naomba wananchi mumwamini Mheshimiwa Rais, kwani ametekeleza miradi mingi sana. Kwa takwimu nilizonazo, ndani ya kipindi chako kifupi ambacho umeisimamia serikali, umejenga barabara zaidi ya kilomita 3,000, kitu ambacho ni kikubwa sana katika nchi yetu. Umevunja rekodi kwa muda mfupi ambao umeisimamia serikali. Mheshimiwa Rais, umejenga bandari sio hii hapa tu ya hapa Nyasa. Tunazo bandari nyingi ambazo unaendelea kuzijenga kupitia serikali yako, tunakupongeza. Sisi kama bunge tunakuahidi kukupa ushirikiano mkubwa kwa kuwa kazi unazozifanya zinaonekana. Tunashukuru na tunakuahidi tutaendelea kuisapoti serikali yako. Mheshimiwa Rais, asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti wa Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Miundombinu. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pamoja nasi tunao wenzetu kutoka Benki ya Maendeleo ya Afrika. Kwa niaba ya Benki ya Maendeleo ya Afrika nimwalike Dr. Patricia Laverley, mwakilishi mkaazi wa Benki ya Maendeleo ya Afrika nchini Tanzania, kwa salamu fupi. You are welcome.
Mama Samia oye! Mama Samia oye! Your Excellency, Dr. Samia Suluhu Hassan, President of the United Republic of Tanzania, Honorable Innocent Bashungwa, Minister of Works, Chief Permanent Secretary, Regional Commissioner for Ruvuma, Members of Parliament here present, Ambassador Engineer Aisha Amour, Permanent Secretary at the Ministry of Works, distinguished guests, ladies and gentlemen, on behalf of the President of the African Development Bank Group, Dr. Akinwumi Adesina, I am deeply privileged and honored to be given this opportunity to witness this important occasion commemorating the official opening of the Mbinga Mbamba Bay Road. At the African Development Bank, we consider ourselves as a privileged partner of the government of Tanzania, and this road is indeed a key component of our support to the government. This road that has now been completed will help to reduce the travel time. It will reduce the cost of operating your vehicles by 50%. In 2015, when we first came here to appraise the project, only 126 vehicles were able to go through the road that year in 2015. Last year, over 4,000 vehicles traveled on this road, and we're very proud to be part of this important effort. This road being commissioned here today attests to the exceptional leadership qualities of President Samia Suluhu Hassan, and we at the African Development Bank were extremely proud to play a very small role in the transformation of this region and in the rest of Tanzania. Mungu ibariki Mama Samia.
Mungu ibariki Mama Samia. Asanteni sana, and may God bless us all. Thank you very much.
Asante sana, naomba tumpigie makofi mengi sana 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 ya kutosha Dr. Patricia Laverley, mwakilishi mkazi wa Benki ya Maendeleo ya Afrika. Mheshimiwa Rais, kilichokuwa kinaongelewa hapa ni kimatengo. Kwa ruksa yako naomba tu kwa niaba ya Watanzania walio wengi, katika maelezo ya Dr. Patricia Laverley anasema kwa niaba ya benki wanashukuru sana kushiriki kwenye ufunguzi wa barabara hii ya Mbinga Mbamba Bay ambayo umeifungua. Kwa upande wa benki wamechukulia tukio hili kama ni sehemu ya urafiki kati ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na benki. Kukamilika kwa barabara hii sio tu kutapunguza muda wa safari, nauli pamoja na gharama za matengenezo. Leo barabara hii imefunguliwa na wewe Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na wao wakishuhudia. Nasi kama benki tunajisikia fahari kushiriki katika tukio hili. Asanteni sana. Mungu mbariki Dr. Samia, Mungu ibariki Tanzania. Asante sana. Naomba tupige makofi mengi sana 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 kwa mwakilishi wa Benki ya Maendeleo ya Afrika. Mheshimiwa Rais, kwa heshima kubwa naomba sasa nimwalike Mheshimiwa Innocent Lugha Bashungwa, mbunge, waziri wa ujenzi, atoe salamu fupi za wizara na baadaye aweze kukaribisha kuzungumza na maelfu ya wananyasa walioko mbele yako. Karibu sana Mheshimiwa Waziri.
Waite waje kumwona Samia anavyotekeleza, waje kumwona Samia anavyotekeleza.
Haya, Wananyasa, mikono juu, tumpungie mkono Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Nyasa oye! Nyasa oye! Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Engineer Stella Manyanya oye! Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, waheshimiwa mawaziri wenzangu, manaibu mawaziri, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Ruvuma, Mheshimiwa mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya miundombinu pamoja na waheshimiwa wajumbe wa kamati, Madam Patricia, Country Manager wa African Development Bank hapa Tanzania, waheshimiwa viongozi wote wa chama na serikali, wapendwa sana wananchi, naomba nianze kwa kuwasalimia kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, kwanza naomba nikushukuru kwa kunipa nafasi ili niweze kusalimia na kukaribisha ili wananchi hawa pamoja na Watanzania ambao wanafuatilia kupitia vyombo vya habari waweze kusikia. Mheshimiwa Rais, naomba nianze kwa kushukuru sana kwa tukio ambalo umemaliza kufanya la kuzindua barabara yenye urefu wa kilomita 66 kutoka Mbinga mpaka hapa Mbamba Bay ambayo imegharimu bilioni 122.76. Mheshimiwa Rais, tunaungana na Wananyasa pamoja na Wanaruvuma kukushukuru sana kwa kuandika historia ya kukamilisha kipande cha barabara chenye kilomita 826 kutoka Mtwara mpaka hapa Mbamba Bay kwa hiki kipande cha kilomita 66 ambacho umekizindua muda mfupi uliopita. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana. Mheshimiwa Rais, mkoa wa Ruvuma ni mkoa ambao unapakana na nchi za jirani Malawi na Msumbiji. Serikali ya Chama cha Mapinduzi awamu zote imekuwa ikifanya kazi ya kuiunganisha nchi yetu mkoa kwa mkoa kwa kiwango cha lami, lakini tumeshuhudia kwa miaka minne ambayo umekuwa madarakani, Mheshimiwa Rais, kwenye ujenzi wa miundombinu ukiwemo mkoa wa Ruvuma,
Umefanya kazi kubwa sana Mheshimiwa Rais katika kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Juzi Mheshimiwa Rais ulikagua ujenzi wa uwanja wa ndege pale Songea mjini, na serikali yako katika kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi umetoa bilioni 40.87 na sasa hivi ndege zinaruka na kutua bila shida yoyote. Lakini vile vile Mheshimiwa Rais umejipanga na tayari tunaona manufaa makubwa ya kuunganisha mkoa wa Ruvuma kwa njia ya usafiri wa anga kwa ukarabati mkubwa wa airport ya Songea ulioufanya, lakini vile vile hata kwa njia ya usafiri wa Ziwa Nyasa. Mheshimiwa Rais, leo hii umeunganisha bandari ya Mtwara na bandari ya hapa Nyasa kwa kiwango cha lami kwa hizi kilomita 826 ambazo zimekamilika baada ya kuzindua hizo kilomita 66. Kwa Mheshimiwa Rais tunakushukuru, na jambo hili ni kubwa kwa mkoa wa Ruvuma kwani ulikuwa umejifunga. Nchi za jirani Msumbiji, Malawi zinaweza kufanya biashara na nchi yetu kupitia mkoa huu. Kwa hiyo mambo haya ambayo unafanya makubwa kwenye ujenzi wa miundombinu Mheshimiwa Rais yanaenda kuleta mageuzi makubwa kwa wanaruvuma, lakini na sisi Watanzania wote. Kwa hiyo tunakushukuru na kupongeza. Mheshimiwa Rais, vile vile niwashukuru sana African Development Bank. Dadangu Madam Patricia amekuwa akitupa ushirikiano mzuri, lakini matunda haya ni sehemu ya jitihada zako za kuimarisha diplomasia ili kupitia diplomasia hiyo nchi yetu iendelee kunemeka kwa kushirikiana na development partners ikiwemo African Development Bank. Madam Patricia, tunakushukuru sana kwa ushirikiano wako. Mheshimiwa Rais, lakini vile vile nimshukuru Mheshimiwa Mwenyekiti wa Kamati ya Miundombinu Mheshimiwa Selemani Kakoso pamoja na wajumbe wa kamati wanaendelea kutupa ushirikiano mzuri. Na Mheshimiwa Rais, kazi nzuri na kubwa unayoifanya kupitia Wizara ya Ujenzi, kamati hii inatupa ushirikiano na ushauri mzuri na wenyewe tunawashukuru. Mheshimiwa Rais, kwenye upande wa miradi ambayo tumefadhiliwa na African Development Bank, nilikuwa naangalia network ya TANROADS kwa barabara ambazo tayari tumeshazijenga kiwango cha lami nchini chini ya TANROADS ni kilomita 12,209, lakini kwa mahusiano mazuri ambayo umeendelea kutujengea kuimarisha diplomasia, ninafurahi kusema kwamba Mheshimiwa Rais, kwenye network ambazo African Development Bank wanaendelea kushirikiana na sisi, tayari kwa kushirikiana na serikali African Development Bank wametufadhili, tumejenga network ya kilomita 2384 ambayo ni sawa na 20% ya network nzima ya TANROADS. Kwa Mheshimiwa Rais, tunakushukuru kwa mahusiano haya ambayo unaendelea kuimarisha, na Patricia tumeongea, ipo miradi mingine ambayo tunaendelea kujadili na African Development Bank ili kuendelea kuunganisha mkoa wetu, mkoa wa Ruvuma pamoja na maeneo mengine ya nchi kwa kiwango cha lami. Mheshimiwa Rais, hapa Ruvuma sasa eneo la wilaya ya Nyasa, naomba nimpongeze sana Mheshimiwa mbunge wa hapa, mama yangu Mheshimiwa Injinia Stella Manyanya. Kwa kweli ni mbunge mpambanaji. Kipindi cha mvua za El Nino tulizunguka wilaya hii, hata maeneo ambayo gari ilikuwa haiwezi kupitika, mama huyu alipanda pikipiki pamoja na sisi na mitumbwi kwenda kufika kwenye maeneo ambayo Mheshimiwa Rais umetuwezesha kuja kuyadhibiti ili wakati wa mvua ikinyesha basi barabara hizi ziweze kupitika. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru, tayari umeshatuwezesha. Tumejenga daraja lenye mita 98 pale eneo la Ruhuhu ambalo daraja hili linaunganisha wilaya ya Nyasa pamoja na wilaya ya Ludewa upande wa Njombe. Mheshimiwa Rais, ulitupatia bilioni 9 kujenga daraja hili la kisasa kabisa. Tunakushukuru sana, na hii ni kazi nzuri ya Mheshimiwa Injinia Stella Manyanya katika kufuatilia maendeleo ya wananchi wake. Lakini vile vile Mheshimiwa Rais, yapo madaraja mawili ambayo tunaenda kujenga. Tukushukuru, umetuelekeza kwamba kabla ya mwaka huu kuisha, madaraja ambayo Mheshimiwa mbunge amekuwa akikuomba, daraja eneo la Mkili kuelekea Ndumbi kutokea hapa, watoto wa shule mvua zilikuwa zikinyesha Wanasubiri upande mmoja mpaka mvua iishe, hata ikiwa ni siku mbili, watoto wanakuwa upande mmoja wanashindwa kwenda upande mwingine. Lakini Mheshimiwa Rais umeshatupa fedha, tunatafuta mkandarasi tukajenge daraja la mita 20 kwenye eneo lile la Mkili. Hongera sana Mheshimiwa Injinia Stella Manyanya, hongereni sana Wananyasa. Lakini vile vile Mheshimiwa Rais umetuwezesha, tunatafuta mkandarasi tukajenge mita 80 daraja pale eneo la Mitomoni ambalo linaenda kuunganisha wilaya ya Nyasa pamoja na Songea vijijini. Rais Samia oye! Injinia Stella Manyanya oye! Mheshimiwa Rais, wananchi hawa wana shauku kubwa ya kukusikiliza. Naomba niishie hapa na ninayo heshima kubwa Mheshimiwa Rais ya kukaribisha ili uweze kuongea nasi pamoja na Watanzania ambao wanakufuatilia kupitia vyombo vya habari. Mheshimiwa Rais, karibu sana.
Ni yeye, ni yeye, rais wetu, mleta maendeleo, kipenzi chetu, Dr. Samia Suluhu, ni yeye.
Asante Toti, nawashukuru sana. Nyasa oye! Hamjambo wa Nyasa? Marhaba. Waheshimiwa mawaziri na manaibu mawaziri, katibu wetu wa uchumi na fedha wa Chama cha Mapinduzi ambaye ni mjumbe wa kamati kuu ya chama chetu, lakini pia ni mlezi wa mkoa huu wa Ruvuma, waheshimiwa wajumbe wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa mwenyekiti wa mkoa, Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Ruvuma, pamoja na rasi na kamati ya ulinzi na usalama mkoa, lakini na zile za wilaya, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa na uongozi wote wa mkoa na wilaya, pamoja na vyama vingine vya siasa vilivyopo hapa, waheshimiwa makatibu wakuu na manaibu makatibu wakuu, Dr. Patricia Lavery, mwakilishi wa African Development Bank hapa kwetu Tanzania, waheshimiwa wabunge, nikitambua uwepo wa wenyeviti wa kamati, mwenyekiti wa kamati ya miundombinu ya bunge na wenyeviti wengine, lakini wabunge wa mkoa kiongozwa na mbunge wa jimbo hili la Nyasa, waheshimiwa wenyeviti wa bodi za taasisi za wizara hii ya ujenzi na wizara ya uchukuzi, wakuu wa taasisi za serikali na taasisi binafsi, viongozi wa dini, wazee mashuhuri wa Nyasa pamoja na machifu, waheshimiwa madiwani, ndugu wanahabari, ndugu wananchi, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nawashukuru sana wakazi wa wilaya Nyasa kwa mapokezi mazuri ambayo mmenipatia. Nipo katika ziara kwenye mkoa huu, leo ni siku ya tatu, imeanza tarehe 23. Lengo la ziara yangu ni kukagua na kujionea maendeleo na changamoto zinazowakumba au zinazoukumba mkoa huu ili tusaidiane kuzitafutia ufumbuzi. Nimekuja kukagua miradi inayoendelea na kuzindua miradi iliyokamilika, lakini pia nimekuja kukusikilizeni wananchi changamoto au matatizo ambayo yanawakabili. Nafurahi kwamba wakati wa ziara hii nimeweza kukutana na wananchi katika maeneo mbalimbali. Nilipokuwa njiani leo niliwasalimia wananchi pale Mbinga sokoni, lakini pia pale kata ya Nyoni. Tulipata nafasi ya kuzungumza nao kidogo na kuwasikiliza. Ninafarijika kufika hapa wilaya ya Nyasa na kupata fursa ya kuzungumza nanyi wananchi wenzangu. Lakini katika mazungumzo ya leo tuliombewa dua na maombi na viongozi wetu wa dini, lakini pia walisema ya kwao tumeyasikia, na niwahakikishie tuko tayari kuwa pamoja nanyi. Ndugu zangu, kwenye ziara yangu hapa wilaya ya Nyasa nimeweza kufanya vitu vikubwa viwili. Kwanza, nimezindua barabara ya Mbinga Mbamba Bay kama ilivyosemwa hapa ya kilomita 66 kwa kiwango cha lami. Na katika hili shukrani nyingi sana ziende kwa taasisi hii ya African Development Bank kwa kutusaidia mkopo wa shilingi bilioni 630 ambao umetuwezesha na sisi serikali kuweka za kwetu na kutimiza barabara hii. Lakini nataka niwaambie kwamba African Development Bank hawajasaidia barabara hii peke yao, ni wadau wetu wa barabara nchi nzima. Na hivi tunavyozungumza wanatusaidia sana kujenga barabara za mzunguko pale katika mji mkuu Dodoma, barabara za 4 kwa 4 kila upande, ni kazi yao African Development Bank, pamoja na mambo mengine mengi. Lakini kwa mara ya kwanza wameingia pia katika kusaidia mkopo kwenye reli ya SGR kule maeneo ya Kigoma, lakini ile inakounganishwa na Burundi pia. Kwa hiyo kwa niaba yenu tunawashukuru sana African Development Bank kwa ushirikiano wao kwa nchi yetu. Ndugu zangu, uwepo wa barabara hii umeleta faraja kubwa kwamba unakwenda kurahisisha usafiri na usafirishaji wa watu na bidhaa. Na sitaki niwakumbushe kabla barabara hii hali ilikuwaje. Wote tunajua, mimi pia nimepita na najua hali ilikuwaje. Kwa hiyo tujipongeze kwa kufanikiwa kukamilika kwa barabara hii. Niwaombe ndugu zangu kuitumia barabara hii kuleta maendeleo ndani ya wilaya yetu, na niwasihi sana madereva watakaotumia njia hii wawe waangalifu ili itufae kwa muda mrefu zaidi, na pia isilete masikitiko kwa ajali, bali ilete furaha na maendeleo kwa watu wetu. Kazi ya pili niliyoifanya nikiwa Nyasa kama nilivyosema ni kuweka jiwe la msingi katika mradi wa ujenzi wa bandari ya Mbamba Bay. Mradi huu ni faraja sana, umeleta faraja kubwa. Nilipokuwa bungeni 2010 mpaka 2015, Injinia Stella Manyanya amenitangulia kwenye bunge, lakini huu ulikuwa ni wimbo wake toka mimi niko bungeni, kudai bandari ya Mbamba Bay toka mimi niko bungeni. Faraja yangu ni kwamba miaka nadhani 10 baadaye, mimi nimetoka 2015 mpaka sasa hivi ni miaka kadhaa baadaye, bandari hii leo imewekwa jiwe la msingi na ile ndoto yetu na azma yetu inakwenda kutimia. Hongereni sana sana Wananyasa, hongereni sana kwa bandari hii ya Mbamba Bay. Bandari hii itarahisisha tena usafiri na usafirishaji wa bidhaa kwenda nchi jirani Malawi, na tunatazamia biashara iliyopo itaongezeka zaidi na zaidi kuliko ilivyo sasa. Hivyo uwepo wa bandari hii utaongeza fursa zaidi kwa nyinyi wakazi wa Nyasa, wakazi wa wilaya hii, na niwasisitize Wizara ya Uchukuzi na Mamlaka ya Bandari Tanzania kuhakikisha mradi huu unakamilika kwa wakati na kwa kiwango au viwango vya ubora kama tulivyokubaliana kwenye mikataba. Wakati ninaweka jiwe la msingi, nimeonyeshwa picha bandari hii itakavyokuwa. Wakijenga kwa viwango vinavyotakiwa, ni bandari nzuri sana. Kwa hiyo hongereni Wananyasa kwa kupata bandari hii. Hata hivyo, uwepo wa bandari hii peke yake haitoshi. Inabidi tuwe na uhakika wa huduma za usafiri au usafirishaji ziwani, na tuwe na miundombinu bora ya kupokea meli zetu za mizigo kwa upande wa pili kule bandari ya Nkhata Bay kule Malawi. Sasa tunapozungumzia diplomasia ya uchumi au tunapozungumzia biashara huru ndani ya Afrika, Hii ndiyo maana yake kwamba nchi moja inaanza, lakini mzungumze na nchi ya pili na wenyewe waweke miundombinu ili tuungane na biashara iendelee. Sasa hiyo ni kazi itakayokwenda kufanywa. Nimemuona naibu katibu mkuu mambo ya nje yuko hapa. Kwa hiyo kupitia kamati zetu za ushirikiano watakwenda kuzungumza na wenzetu kule waweke miundombinu inayofaa kupokea mizigo itakayotoka Tanzania. Na hivi ndivyo biashara inavyofanywa. Kama mwenzio hana miundombinu, unaweka ya kwako, unamlazimisha aweke ili bidhaa zako zivuke ziende huko. Lakini nataka kusema kwenye diplomasia ya uchumi, si bandari hii peke yake ambayo Tanzania tunaungana na nchi jirani ili kukuza biashara. Kuna miradi mingine kadhaa. Kwa mfano, mradi wa SGR, reli ile inayotoka Dar es Salaam inayokwenda mpaka Kigoma, ambayo tutaungana na Burundi na kwenda mpaka DRC, ni mradi wa aina hiyo pia ya diplomasia ya uchumi, lakini ni utekelezaji wa protokoli ya biashara huru Afrika. Reli ya kusini itakayojengwa kutoka Mtwara kuja Mbamba Bay na kwenda Mchuchuma na Liganga ni mradi mwingine wa mfano wa aina hiyo pia. Lakini vile vile barabara kubwa zinazotuunganisha na nchi za Kenya, Msumbiji na Uganda na zenyewe ni katika miradi hiyo inayounganisha nchi na kukuza fursa za biashara, lakini pia kutekeleza diplomasia ya uchumi na protokoli ya biashara huru ndani ya Afrika. Niseme tu kwamba miradi hii miwili pamoja na miradi mingine inayofanyika katika wilaya yetu inaonesha ni kwa namna gani serikali yetu inaendelea kutoa kipaumbele kwa maendeleo ya watu wetu. Hivyo hamna budi kuendelea kuiunga mkono serikali yenu. Nyasa oye! Ndugu zangu, serikali imefanya mambo mengi sana katika wilaya ya Nyasa na mengi yameelezwa na wabunge na mawaziri. Pamoja na hivyo bado kuna masuala machache machache ambayo yamebakia. Kwa mfano, natambua kwamba bado kuna vijiji kadhaa hapa Nyasa bado havijapata umeme, lakini vimo kwenye mradi wa ujazilizi, na niwahakikishie kwamba kupitia REA tunakwenda kuvikamilisha vijiji hivyo. Ninafahamu kwamba kadri tunavyopiga hatua ya maendeleo, changamoto nyingine huibuka. Hatua moja maendeleo inaibua haja nyingine ndani ya jamii. Kwa sasa uwepo wa vituo vya afya karibu zaidi kumeongeza uhitaji wa watumishi wa afya na uhitaji wa vifaa kwenye baadhi ya vituo vya afya kama vile kituo cha afya cha Kingilikiti hapa Nyasa. Najua kina shida hiyo na tunakwenda kukikamilisha. Lakini nilikuwa nanong'ona na waziri wa TAMISEMI, naye akanambia kule anakotoka Dr. Nchimbi tayari tumeshatenga milioni 900 na kwenda kujenga hospitali kubwa ambayo itahudumia eneo lile. Niwahakikishie kwamba serikali inaendelea kutoa vibali vya kuongeza watumishi wa afya kadri bajeti inavyoruhusu, lengo likiwa kupeleka karibu huduma nzuri zaidi kwa wananchi katika maeneo yao. Aidha, niendelee kusisitiza halmashauri kuhakikisha msawazo mzuri wa watumishi waliopo ili watumishi wote waweze kutoa huduma kwenye vituo vya karibu yao. Kuna maeneo ambayo unaweza kukuta watumishi wamezidi, basi halmashauri ione jinsi ya kusambaza watumishi hao ili wote waweze kuhudumiwa. Eneo jingine ninalotaka kuzungumza na Wananyasa ni eneo la uvuvi, nikielewa kwamba Wananyasa ni wavuvi wazuri na pia ni wafugaji wazuri wa samaki, kwani mnatumia vizuri vyanzo mbalimbali vya maji ambavyo mmebarikiwa navyo. Ni katika kuunga mkono juhudi zenu tulileta fedha kwa ajili ya boti 4 na nimejulishwa kwamba boti 2 zimeshafika na nyingine ziko njiani zinakuja. Hata hivyo, ili biashara yetu iende vizuri, ni lazima tuwe na soko la uhakika la samaki wetu. Hivyo niwatake halmashauri kuhakikisha ujenzi wa soko la samaki la Mbamba Bay na miundombinu yote wezeshi inakamilika haraka ili wananchi waweze kunufaika na soko hilo. Kwa upande mwingine, kama mlivyokwisha sikia, serikali inahamasisha uvuvi wa vizimba. Nafahamu hapa Nyasa bado uvuvi wa aina hiyo haujaja, lakini ni muhimu, waziri wa uvuvi yuko hapa, ni muhimu alete wataalamu kuja kufundishwa uvuvi wa vizimba, kwa sababu kuna nyakati ambazo nchi zetu kwa umoja wetu tunaamua kufunga maziwa yasivuliwe kwa kipindi kadhaa. Ni pale tunapobaini kwamba rasilimali zilizomo ndani ya maziwa, samaki na rasilimali nyingine zinakwenda kupungua, huwa tunaamua kufunga kwa miezi kadhaa ili rasilimali zile zijizalishe vizuri. Sasa wakati tunafunga maziwa, ni vyema wavuvi mkawa na vizimba ambapo samaki mtawafuga sawa sawa na wanavyokuzwa kwenye ziwa, wanakuzwa kwenye vizimba, na biashara inaendelea na watu hawakai bila kuwa na kazi ya maana katika kipindi hicho. Kwa waziri wa uvuvi, hilo nalo ulilete huku. Hatutaki kukosa dagaa wa Nyasa. Ni dagaa wazuri ambao wana soko kubwa, basi tukiweza kuwafuga itakuwa jambo zuri sana. Nataka nizungumzie pia kilimo cha kahawa, nikifahamu kwamba Wananyasa na Wanaruvuma kwa ujumla wenu ni wakulima wazuri sana wa zao la kahawa. Nachotaka kuhakikishia ni kwamba serikali inakijali kilimo na inawajali sana wakulima. Serikali yenu imeendelea kutoa kipaumbele kikubwa katika kuendeleza zao hili la kahawa hapa nchini. Pamoja na hatua nyingine, serikali imeongeza uzalishaji wa mbegu bora za kahawa, ambapo kwa mwaka serikali inazalisha miche milioni 20 na kuisambaza kwa wakulima bila malipo. Kwa hiyo kama Nyasa haijafika, hiyo ni fursa nyingine, naomba muifuatilie. Serikali pia imeanza kutoa ruzuku ya mbolea kwa wakulima wa kahawa vile vile. Aidha, katika kuhakikisha zao hili linapata soko la uhakika, tulianzisha minada ya kahawa ikiwemo ya njia ya mtandao ili bei ya kahawa, nimeambiwa bado bei iko juu, ili bei iwe ina uhakika iko juu. Wakulima wauze nje moja kwa moja badala ya kupita kwa madalali katikati na kupewa bei isiyozingatia maslahi yao. Ndugu zangu, ili kusimamisha au kusimamia uzuri zao hili na kumlinda mkulima, tuliimarisha nafasi ya vyama vya ushirika kwenye biashara ya kahawa. Hata hivyo, ninafahamu kwamba kuna changamoto kwa baadhi ya vyama vya ushirika kuongeza makato kwa wakulima kinyemela, kinyume na dhamira ya serikali ya kutaka mkulima anufaike na sehemu kubwa ya mapato yanayotokana na kuuza mazao yake. Serikali inaendelea kufuatilia suala hili ili lipatiwe ufumbuzi wa kudumu. Ninawataka sasa wakulima wa kahawa hapa Nyasa na kote nchini kuendelea kuzingatia kanuni za kilimo bora na kuhakikisha kahawa inavunwa pale tu inapokuwa imepea. Vile vile ukaushaji wa kahawa yetu ufanyike kwa kuzingatia maelekezo tunayopewa na wataalamu ili kahawa yetu iendelee kuwa na soko la uhakika duniani. Tuna soko zuri sana kule Ulaya na kwingineko duniani, basi tusijiharibie soko letu ndugu zangu. Nafahamu kuwa Wananyasa pia ni wachimbaji wazuri. Mna makaa ya mawe, mna shaba na madini ya ujenzi na viwanda. Pia mnachimba dhahabu kule Mpepo, Dapori, kule Liperamba, Nindi na Mipotopoto. Vile vile Wananyasa mmebarikiwa kwa madini ya vito kwenye mwambao wa Ziwa Nyasa. Niwahakikishie kwamba tutaendelea kuhamasisha uchimbaji wa kisasa. Wachimbaji wadogo ambao ndio wengi, kwa wachimbaji wadogo ambao ndio wengi, ili wananchi wanufaike zaidi na rasilimali za nchi yao, wakati serikali nayo ikinufaika kwa kodi yake halali. Ofisi ya Madini Mkazi katika mkoa huu wa Ruvuma inawajibika kuwatafutia wachimbaji wadogo, kuwatafuta wachimbaji wadogo na kuwaeleza fursa mbalimbali zinazotolewa na serikali. Wito wangu kwenu ndugu zangu wachimbaji wadogo ni kuto kuuza mali yetu nje bila kupitia masoko halali ya Tanzania. Huo ndio wito wangu kwenu. Mkiuza nje visivyokuwa halali, mnapoteza mapato ya nchi, lakini mkiuza kwenye vituo halali, serikali nayo inapata mapato na kuwaletea huduma mbalimbali badili yake. Nataka nizungumzie pia suala la uchaguzi wa serikali za mitaa ambalo kwa hakika sina shaka yoyote huku Nyasa ni rangi ya kijani na kijani kweli kweli. Ingawa njiani hapo niliona virangi rangi vyengine vyengine, kama kuna vijirangi vyeupe kwa wekundu hivi nilivyoona njiani, na kwa bahati nzuri na wenyewe wamenikaribisha vizuri, kwa sababu vile vibendera nilivyoviona ni vipya. Wananiambia mama, na sisi tupo, na ndiyo demokrasia. Lakini kwa Nyasa hapa wawepo, ila sina shaka Nyasa ni rangi ya kijani. Kwa hiyo niwaombe sana sana sana, tunapokwenda kwenye uchaguzi huu wa serikali za mitaa, kila mwenye sifa ya kuchaguliwa aombe, lakini kila mmoja wetu mwenye sifa ya kupiga kura asibaki nyumbani, aende akapige kura. Na hapa nataka niwape indhari kwenye mambo ya kujiandikisha na mambo ya daftari. Ni vizuri kutambua kwamba uandikishaji kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa ni tofauti na uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura. Hivyo kama umeshaboresha taarifa zako kwenye daftari, usidhani itakuwezesha kushiriki kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Niwaombe kuanzia tarehe 11 mwezi wa 10 24, jitokezeni kwa wingi kujiandikisha ili mpate sifa ya kupiga kura au kugombea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Hili ni muhimu sana, na niwaombe wakuu wa wilaya na viongozi wa maeneo haya, chama na serikali, kulisema mara nyingi kwa wananchi jambo hili kwamba uandikishaji wa serikali, upigaji kura serikali za mitaa utaanzia mwezi wa 10, lakini uboreshaji wa taarifa kwenye daftari la kudumu la wapiga kura, hiyo kazi inaendelea. Mwisho nihitimishe kwa kuwashukuru tena kwa mapokezi mazuri na kwa kujitokeza kwa wingi namna hii kuja kunisikiliza. Wakati nakuja Nyasa nilijua ile Nyasa ninayoijua, lakini kweli nilivyoingia ni kweli kwamba Nyasa imebadilika sana. Imebadilika sana. Maendeleo ni makubwa, mambo ni mazuri, na sishangazwi na wingi wenu hapa kuja kutusikiliza na kuja kusikiliza tunayoyasema. Nawashukuru sana sana sana. Nirudie kusisitiza kwamba miradi mbalimbali iliyokamilika na inayoendelea kutekelezwa kwenye wilaya hii ni kudhihirisha namna serikali yenu inavyojali wananchi na ustawi wenu. Hivyo niwaombe muendelee kuiunga mkono kwa kuifanyia kazi kwa bidii au kufanya kazi kwa bidii zaidi na kuendelea kuhubiri umoja na mshikamano kwenye jamii zenu. Wote wanaotaka kuleta fujo kwa kisingizio chochote kile tuwakemee na tuwakatae. Mkoa wetu wa Ruvuma na nchi yetu ya Tanzania tumefikia hatua nzuri sana kuelekea kupiga hatua kubwa za kimaendeleo. Tusikubali kurudishwa nyuma kwa siasa zisizojali maslahi ya wananchi wala maisha ya wananchi. Niwaombe sana ndugu zangu kuzingatia hilo, na mwisho kabisa niwatakie kila la heri na nashukuru sana. Mheshimiwa mbunge amesema pale kuna orodha ya zawadi ambazo zimetolewa na wananchi wa Nyasa, nami nataka nishukuru kwa ukarimu mkubwa huu. Mimi na ujumbe wangu tunawashukuru sana sana sana. Niseme asanteni sana kwa kunisikiliza. Wanyasa mbaki mmebarikiwa. Mungu awabariki sana. Nasi mtuombee turudi salama. Niwaahidi nitarudi tena Nyasa takapokuwa na maendeleo mengine makubwa zaidi. Pengine nitarudi kufungua bandari na mambo mengine ambayo yanaendelea. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wananyasa sijawasikia. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Haya, twende tukachape kazi ndugu zangu, asanteni sana.
Naomba tupige makofi mengi sana sana kwa
Na Mheshimiwa Rais ameshamaliza kuzungumza na wananchi hawa. Hotuba yake hiyo.